Katika nguzo ya kwanza ya imani, uumbaji na ibada katika nguzo ya kwanza ya imani, kati ya zile nguzo saba za imani za kanisa la Mungu. Nguzo ya kwanza ya imani ina msisitizo wake juu ya uumbaji na ibada. Na kwa kuwa Bwana ametujulisha ya kwamba nguzo za imani, yaani mafundisho makuu waliokabidhiwa waasisi wa kanisa la Waadventista wa Sabato ziko saba, na wakaelekezwa ziendelee kulindwa na kutunzwa zikiwa saba katika ukamilifu wake, maana saba huwakilisha ukamilifu wa Mungu. Lakini shetani alikusudia kuwaondoa watu katika ukamilifu wa Mungu katika mafundisho makuu saba, na alifanikiwa, tuliona katika vipindi vilivyotangulia. Mpaka leo kanisa la Waadventista wa Sabato lina mafundisho makuu sita, lina nguzo za imani yao wa sasa ziko sita, kinyume na waasisi wetu waliokabidhiwa saba, na Yesu Kristo mwenyewe kama hekima na mjenzi anasema amejenga nyumba yake akaiwekea nguzo saba katika Mithali 9 aya ya kwanza na Matukio ya Siku za Mwisho sura ya 4 kurasa wa 36 unaeleza mafundisho hayo au nguzo hizo za imani ni mafundisho makuu ya imani ya Waadventista wa Sabato. Sasa katika nguzo hizo saba, siku wa leo hebu tuangalie madhara ya kuondoa nguzo moja baada ya nyingine, tukianza na madhara ya kuondoa nguzo ya kwanza ambayo tuliambiwa nguzo ya kwanza ni ujumbe wa malaika yule wa kwanza, Ufunuo 14 aya ya 6 hadi ya 7. Na nguzo ya pili ni ujumbe wa malaika wa pili, nguzo ya tatu ujumbe wa malaika wa tatu, nguzo ya nne amri za Mungu na imani ya Yesu, nguzo ya tano hekalu la Mungu la mbinguni, nguzo ya sita sabato ya amri ya nne, na nguzo ya saba kutoishi milele kwa waovu.
Neno la Bwana lasema
Ndizo Mungu alizianzisha kwa waasisi wetu, lakini leo kuna nguzo sita tena tofauti kabisa na zile ambazo waasisi walipewa. Tupe habari msomaji.
14:6 Ufunuo, neno la Bwana lasema, kisha nikaona malaika mwingine
Ndiyo. Kisha Yohana anatuambia akaona malaika mwingine.
akiruka katikati ya mbingu,
Malaika huyu alikuwa akiruka katikati ya mbingu akiwa na injili ya milele,
mwenye injili ya milele, awahubiri hao wakao juu ya nchi,
naye alikuwa na kazi ya kuwahubiri hawa wanaokaa juu ya nchi, kila taifa na kabila na lugha na jamaa.
na kila taifa na kabila na lugha na jamaa. Akasema kwa sauti kuu,
Anawahubiri akisema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja.
mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Msujudieni yeye
Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemchemi za maji.
aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemchemi za maji.
Huu ndio ujumbe ambao Yohana anausikia na anaona ukirushwa upesi katika ulimwengu mzima kwa watu wa kila taifa, kila lugha na kila jamaa, wakielekezwa wamche Mungu na kumtukuza, wamsujudie yeye aliyefanya mbingu na nchi na bahari na chemichemi za maji. Na malaika hawa si malaika kama malaika kwa umbo watakaoonekana kwamba angani wakipita kila mji na kijiji wakipaza sauti. Neno malaika linawakilisha wajumbe, na malaika wanapotumwa na Mungu kuleta mawaidha ya Mwenyezi Mungu duniani, wao hutafuta ni nani mnyenyekevu hapa duniani, ni nani mwaminifu, wampatie ule ujumbe kisha naye akautoe. Ndipo tunaona mfano katika kitabu cha Ufunuo sura ile ya kwanza, wakati Mungu alipokuwa na ufunuo akamtuma mwanaye Yesu Kristo. Yesu Kristo naye akamtuma malaika Gabrieli. Malaika naye aliposhuka Akatafuta mwaminifu, akamuona Yohana. Wakati huo ameteswa mengi kwa imani na mpaka amepelekwa kisiwa cha Patmo ili afe kwa njaa au auawe na wanyama wakali katika kile kisiwa. Na kwa sababu aliisimamia imani, alikubali kuwa mwaminifu mpaka kufa. Malaika akaona huyu ni mjumbe, anafaa afikishe ujumbe kwa wanadamu wenzake, awapatie haya maonyo. Kwa hiyo malaika huyu ni wajumbe, ni wanadamu wale ambao wamekubali kusimama katika ukweli kwa gharama yoyote, wakikubali dhihaka, wakikubali matusi kwa sababu ya ukweli, na Mungu yuko tayari kuwafunulia ukweli hao na kuwaita malaika wake au wajumbe. Bwana asifiwe.
Amen.
Kubali kuwa mjumbe. Kubali mashutumu na dhihaka kwa sababu ya kusimama katika ukweli wa neno la Mungu. Utakuwa ishara na nembo ya kuwakilisha malaika wanaofikisha onyo la Mungu kwa wanadamu. Bwana asifiwe.
Amen.
Ujumbe huu unawatahadharisha watu wote wa kila lugha, kila taifa na jamaa kwamba wamche Mungu na kumtukuza, si kana kwamba Mungu anapotazama kwenye hii dunia hakuna watu wenye maabudu, hakuna watu wanaofanya ibada. Tena dunia yote imejaa namna za ibada, lakini nyingi ni zile zilizotungwa na wanadamu. Tumejifunza katika mada ya jioni iliyopita, waliojitungia wenyewe wanarudishwa wafanye research. Na usiku wa leo Mungu anahitaji ufikirie vizuri ibada unayoifanya. Ibada yako unaipeleka kwa yeye aliyeziumba mbingu na nchi na bahari na chemichemi za maji. Neno linasema inawezekana ukadhani uko sawa, maana imeandikwa, iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia ya mauti. Hivyo neno la Bwana linasema jijaribuni, jithibitishe kwamba muko katika imani sawa sawa. Ndiyo maana ujumbe huu unasema mcheni Mungu na kumtukuza, msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi, bahari na chemichemi za maji. Sasa nguzo hii ya imani, fundisho hili kuu la kwanza linatupa mwanya wa kutaka kujua ibada zetu, je, zinamwelekea yeye? Isaya 45 aya 18. Isaya 45:18, msomaji wangu.
Neno la Bwana lasema,
Ndiyo, 45:18 Isaya.
Bwana asema
Bwana asema,
15:18 Isaya, Bwana asema hivi,
Bwana asema hivi,
maana Bwana aliyeziumba mbingu asema hivi,
maana Bwana aliyeziumba mbingu, ambaye ujumbe wa malaika wa kwanza unatuonya tumsujudie yeye aliyeziumba mbingu na nchi na bahari na chemichemi. Maana Bwana aliyeziumba mbingu asema hivi.
yeye ni Mungu,
Yeye ni nani?
ni Mungu,
Yeye ni nani?
ni Mungu, ndiye aliyeiumba dunia na kuifanya,
Ndiyo, ndiye aliyeiumba dunia na kuifanya,
ndiye aliyeifanya imara.
ndiye aliyeifanya imara.
Hakuiumba ukiwa,
Hakuiumba ukiwa,
aliiumba ili ikaliwe na watu.
aliiumba ili ikaliwe na watu. Bwana asifiwe.
Amin.
Yeye ni Mungu, ndiye aliyeifanya dunia iwe imara, na makusudi ya kuifanya dunia, hakuiumba ili iwe ukiwa, aliiumba ili ikaliwe na watu. Na kwa sababu hiyo, huyo Mungu anasema katika kitabu cha Kutoka 20, huyo Mungu aliyeiumba hii dunia kwa lengo la hii dunia ikaliwe na watu ambao ni mimi na wewe, watu wa kila kabila, watu wa kila lugha, watu wa kila jamaa. Mungu alikusudia hao watu. Kutoka 23 hadi 5.
Bwana asema, usiwe na miungu mingine ila mimi.
Mungu anatazama na anatamani hao watu wasiwe na miungu mingine ila yeye aliyeumba. Bwana asifiwe.
Amina.
Twende.
Usijifanyie sanamu ya kuchonga
Tena usifanye sanamu ya kuchonga
wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni
wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini duniani wala kilicho majini chini ya dunia.
wala kilicho chini duniani wala kilicho majini chini ya dunia. Usivisujudie wala kuvitumikia.
Usivisujudie. Kwa maana nguzo ya kwanza ya imani ya wacha Mungu imewaelekeza ya kwamba wamche yeye, wamsujudie yeye. Fanya research, ibada yako inamwelekea yeye aliyeumba. Twende msomaji.
Anasema usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao.
Aha. Ehe. Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Ndiyo.
Nami na warehemu elfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu.
Bwana asifiwe.
Amin.
Huyu Mungu aliyeumba tena anasema ana wivu, hataki aone wewe kiumbe wake unaabudu vitu vingine, unaabudu sanamu za kuchonga, wala mfano wa kitu chochote unakiabudu. Yeye anataka umche yeye na kumtukuza, umuabudu yeye peke yake. Zaburi 95 aya ya kwanza pia inaendelea kutuelekeza ya kwamba Mungu anasikitika na ibada yako hiyo ambayo unaielekeza katika miungu mingine, katika sanamu. Anasikitika, tena anajaa wivu. Wivu wake unamtuma kutuma wajumbe wasimame, wapaze sauti, wawarudishe watu katika ibada ya kweli. Bwana asifiwe.
Amina.
Zaburi 95 aya ya kwanza, msomaji.
Njooni tumwimbie Bwana,
Njooni tumwimbie Bwana,
tumfanyie shangwe mwamba wa wokovu wetu.
tumfanyie shangwe mwamba wokovu wetu.
Tuje mbele zake kwa shukurani,
Tuje mbele zake kwa shukurani,
tumfanyie shangwe kwa zaburi.
tumfanyie shangwe kwa zaburi.
Kwa kuwa Bwana ni Mungu mkuu na mfalme mkuu juu ya miungu yote.
Kwa kuwa Bwana ni Mungu mkuu na mfalme mkuu juu ya miungu yote. Nenda msomaji.
Mkononi mwake
Mkononi mwake huyo Mungu mkuu, dunia yetu na mabonde yake na milima yake iko kiganjani mwake.
zimo bonde za dunia, hata vilele vya milima ni vyake.
Hata vilele vya milima ni vyake. Tupe habari.
Bahari ni yake, ndiye aliyeifanya,
Ndiyo, bahari ni yake, ndiye aliyeifanya,
na mikono yake iliumba nchi kavu.
na mikono yake iliumba nchi kavu, mahali ambapo tunalima mazao na sisi tunatembea, tunafanya shughuli zetu zote. Hiyo ni kazi ya mikono yake. Nenda.
Njooni, njooni tuabudu, tusujudu,
Njooni tuabudu, tusujudu,
tupige magoti mbele za Bwana aliyetuumba,
tupige magoti mbele za Bwana Mungu wetu, kwa maana ndiye Mungu wetu
kwa maana ndiye Mungu wetu, na sisi tu watu wa malisho yake.
na sisi tu watu wa malisho yake. Haleluya!
Amina. Na kondoo za mkono wake.
Sikiliza, mcheni Mungu na kumtukuza, saa ya hukumu yake inakuja. Maana amesema yeye anaona wivu juu ya wale wanaoacha kumwabudu yeye muumbaji, wanaabudu viumbe, wanaabudu masanamu. Na Bwana kwa rehema yake anawatumia mjumbe, anatuma malaika. Malaika wanapofika duniani wanatafuta ni nani wafunuliwe ili wao wenye kutengeneza na kuwarudisha watu katika ibada ya kweli. Bwana asifiwe.
Amina.
Ndipo wajumbe wanapaza sauti wakisema, njooni tuabudu, njooni tusujudu, maana Mungu wetu ni Mungu mkuu zaidi ya miungu yote, tupige magoti mbele zake. Bwana asifiwe.
Amina.
Sikiliza, inawezekana unafanya ibada, lakini jiulize, una hofu na utisho kiasi gani juu ya Mungu wako unayemwabudu? Katika ibada unayoifanya, katika dua zako na sala zako, ni mara ngapi unampigia Baba magoti? Kwa sababu ni Mungu mkuu. Ibada unafanya ndiyo, lakini nguo zako zina thamani kuliko Mungu mkuu. Huwezi kupiga magoti kwenye vumbi ati suti yako itachafuka. Mungu wetu ameshushwa sana, lakini ngoja nikwambie, ikitokea ukapelekwa katika mamlaka za kidunia, hatua ya kwanza wanakuambia piga magoti, chuchumaa chini, Uko chini ya ulinzi. Hapa huulizagi swali. Lakini Mungu wetu aliye juu leo akituona watakatifu wake tunapiga magoti kila ibada, kila ombi, kila sala, wanatuona kana kwamba sisi. Mmoja akasema wanatuona kama mazezeta. Sikiliza, ni kwa sababu tunajua Mungu wetu, vilele vya milimani vyake, mito na mabonde ni yake, bahari na maziwa ni yake, nchi kavu hii ni yake, na sisi ni kazi ya mikono yake. Kwa hiyo lazima tuanguke mbele zake kwa ajili ya kusujudu. Bwana asifiwe.
Amina.
Sikiliza, kwa kuwa huyu Mungu ndiye aliyeumba, hebu tujiridhishe kwamba kweli ndiye aliyeumba, Mungu tunayemwabudu. Kitabu cha Mwanzo, turudi pale, kinatueleza habari za huyu Mungu alipoumba hiyo bahari, hiyo nchi kavu, akaumba hiyo miti ambayo inatumika kutengeneza sanamu, akaumba hiyo jua, hiyo nyota ambazo zimewekwa katika majengo ya ibada zinaabudiwa. Yeye alivifanya. Badala ibada zimwelekea yeye aliyeumba, ibada zinaelekea viumbe. Mwanzo 1 inatukwambia namna ambavyo Mungu huyu aliumba. Twende msomaji,
Mwanzo 1 neno la Bwana anasema,
aya ya kwanza hadi ya 3.
hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi,
Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu.
nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu. Na
Sikia, hapo mwanzo Mungu alipoumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu. Katika Isaya 45 inasema, mimi ni Mungu ndiye niliyeumba dunia, sikuiumba ili ikae ukiwa, sikuiumba ili ikae ukiwa wala utupu, niliiumba ili ikaliwe na watu. Kwa hiyo mwanzo Mungu anapoiumba nchi ilikuwa ukiwa tena utupu. Kwa kuwa ilikuwa sio shabaha yake muumbaji, Mungu alianza kutengeneza mazingira ili ule ukiwa na utupu aujaze, na lengo kubwa aujaze wanadamu, mimi na wewe. Bwana asifiwe.
Amen.
Kabla hajaujaza mwanadamu, kwa kuwa ilikuwa ni giza, Mungu alianza kujaza ule ukiwa kwa kuamuru iwe nuru, ikawa nuru. Bwana asifiwe.
Amen.
Hayo tunayapata kwenye kile kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza aya ile ya 4, msomaji, ya 3 na ya 4.
Anasema Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru.
Ndiyo. Kisha anaanza kujaza ule ukiwa na utupu. Kwa kuwa kulikuwa ni giza, anaondoa giza kwa kuamuru iwe nuru. Msomaji, nenda aya ile ya 6 inatuambia nini? Baada ya kupatikana nuru, hiyo ni hatua ya kwanza, kujaza ukiwa na utupu.
Mungu akasema na liwe anga katikati ya maji,
Mungu akasema katikati ya yale maji ambayo yalikuwa yamejaa, akaamuru ya kwamba anahitaji patokeze anga. Ndiyo.
likayatenge maji na maji.
Akataka yale maji yaliyofuru yagawanyike, yapatikane maji na maji, ili yawepo maji ya chini, yawepo na maji ya juu. Hayo nayo yakatendeka hivyo, maji yakagawanyika, maji ya chini tukapata maji yanaitwa kimiminika. Haya yako katika mito, yako katika maziwa, yako katika mabahari. Lakini hapa chini kukawa pia na mawe, maji mgando. Haya ni yale mabahari ambayo yana barafu ndani, nyakati fulani maji yanaganda. Lakini kukawa na maji ya juu, haya ni maji mvuke ambayo yuko juu, ukifika unaganda, unatengeneza kitu kinaitwa mawingu, na baadaye tena inashuka kama mvua inayonyesha. Bwana asifiwe. Hili nalo Bwana akalitenda.
Amina.
Lakini hakukomea hapo, Mungu akafanya kitu kingine. Aya ya 9.
Mungu akasema maji yaliyo chini ya mbingu na yakusanyike mahali pamoja, ili pakavu paonekane.
Ndiyo. Ndiyo. Tuliambiwa hata nchi kavu ni yake, maana aliamuru yale maji yaliyoko chini kwamba enyi maji, hebu gawanyikeni pakavu paonekane. Na ngoja nikwambie, wakati Mungu alipokuwa anaumba, Biblia inasema aliamuru ikawa. Kuna watu wamefika mahali wakadhani kwamba Mungu aliumba kwa miaka maelfu. Wengine wanasema dunia iliumbwa kwa miaka 6,000, wengine zaidi ya maelfu. Huyo Mungu wako unayedhani alifanya kazi hiyo ni Mungu dhaifu. Ikiwa Mungu anaamuru jambo linakuwa, nilidhani ungefikiri kwamba inawezekana Mungu aliumba hata kwa sekunde 6. Maana kama kila jambo akisema kuwa linakuwa, unafikiriaje kwamba alifanya kwa miaka maelfu? Mungu wetu alivifanya hivyo ndani ya siku moja inayoundwa na usiku na mchana yenye masaa 24.
Lakini pamoja na hayo, sio kwamba masaa yote 24 Mungu wetu alikuwa akishughulika kuumba. Mfano mzuri ni huu. Alipokuwa anasema maji yagawanyike, pakavu paonekane, akimaliza ananyamaza. Halafu maji yanaanza kutii amri yake, yanaanza kuhangaika, yanaanza kutii amri. Maji yanaporomoka huko inakuwa ni bahari kubwa, maji yanajitenga hapa inakuwa ni ziwa. Harakati zinaendelea, wakati huo pakavu panaendelea kutokea, harakati mpaka ule muda wa hiyo siku unaenda kuisha, anaona hizo harakati zimeenda kutulia, pamebaki maji kidogo yanatembea. Hiyo inaitwa ni mito, na hapo Mungu anaona imekuwa vyema. Bwana asifiwe.
Amina.
Sio kwamba alikuwa akishughulika masaa yote, alikuwa anatamka inakuwa, na kisha anatazama namna ambavyo amri yake inatiiwa. Bwana asifiwe.
Amina.
Tutembee mbele kidogo. Na kwa sababu hiyo, hapo mwanzo Mungu alipoumba, usisahau tumeambiwa ibada inamstahili yeye aliyefanyaje?
Aliyeumba.
Aliyeumba. Msujudieni yeye aliyeumba. Wakati kitabu cha Mwanzo 1 aya ya kwanza kinatuambia hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Injili ya Yohana sura ya kwanza aya ya kwanza nayo inataka itukwambie wakati huo huo hapo mwanzo kulikuweko neno. Msomaji,
Yohana 1:1 anasema, hapo mwanzo kulikuwako neno,
ndio. Wakati Mwanzo 1 inasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, Injili ya Yohana sura ya kwanza aya ya kwanza inatukwambia hapo mwanzo kulikuwepo neno,
naye neno alikuwako kwa Mungu,
naye neno alikuwako kwa nani?
kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Kwa Mungu. Ndiyo, naye neno alikuwa Mungu.
Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu.
Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu,
Vyote vilifanyika kwa huyo,
vyote vilifanyika kwa huyo.
wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika.
Kwamba
Wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika.
Bwana asifiwe.
Amina.
Naomba usikilize, kuna makosa yanafanyika kwa watu ambao hawajakubali kushuka wakaelekezwa na Mungu katika kusoma maandiko. Yohana 1:1 inasema hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa nani?
Kwa Mungu.
Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa nani?
Kwa Mungu.
Hebu tuichukulie katika mazingira rahisi. Kama neno alikuwako kwa Mungu, nani alikuwa ni mwenyeji wa mwingine? Mungu, maana neno alikuwa kwa Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa kuwa neno alikuwako kwa Mungu, neno linatuambia naye neno alikuwa nani?
Mungu.
Kisha vyote vilifanyika kwa nani? Kwa huyo neno. Kumbe kwa kuwa alikuwako kwa Mungu na Mungu akampa ridhaa huyu neno, vyote anavyotaka kuvifanya avifanye kwa idhini yake. Huyo neno ndiyo maana anasemwa alikuwa Mungu, sio Mungu yule yule. Maana umeshaambiwa alikuwa kwa Mungu. Kwa hiyo kuna Mungu, kuna na neno aliyekuwa kwa Mungu. Kwa kuwa neno alikuwa kwa Mungu na Mungu akaamua kumtumia neno kwa kila hatua na nyanja aliyohitaji kufanya. Na aliyekuwa anatakiwa afanye hayo ni Mungu mwenyewe. Kwa kukasimu madaraka kwa neno, basi neno anafanya kwa jina la Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Sikiliza, vyote vilifanyika kwa huyo kwa hao, kwa huyo kwa hao.
Kwa huyo. Kwa huyo.
Aya imesema wala pasipo yeye, pasipo wao,
Pasipo yeye
inamaanisha wingi, umoja.
umoja.
Mtumishi wa Mungu anasema hebu tujaribu kuwa na matumizi sahihi ya akili. Anasema wala pasipo yeye hakuna chochote kilichofanyika. Mithali 8:22. Hebu tuongeze kitu kingine. Inawezekana bado akili inachelewa chelewa kuunganisha haya mambo. Tuongeze fungu jingine. 8:22 Mithali.
Neno la Bwana lasema, Bwana alikuwa nami katika mwanzo wa njia yake.
Ndiyo. Rudia.
Bwana alikuwa nami katika mwanzo wa njia yake.
Sio Bwana alikuwa nasi, alikuwa nami katika mwanzo.
Hapana, ndiyo wa njia yake,
Nenda.
kabla ya matendo yake ya kale.
Sikiliza.
Na
Huyu hekima, yani neno, Yesu anasema Bwana alikuwa nami katika mwanzo wa njia yake, kabla ya matendo yake ya kale. Yaani kabla ya Mungu hajafanya chochote, matendo yake ya kale huyo Bwana, yani hajaumba chochote, neno alikuwapo, hekima alikuwa na huyo Mungu. Twende.
Na alitukuka tokea milele, tangu awali, kabla haijawako dunia,
Kabla, kumbe hata kabla hii dunia yetu haijawako, yeye alikuwepo, tena alikuwa ametukuka.
haijawako dunia.
Maliza.
Wakati visipokuwako vilindi,
Hata kabla ya vilindi havijapata kuwako, na alizaliwa.
na alizaliwa.
Haleluya, alizaliwa.
Amina.
Leo kuna wengi wanadhani ya kwamba Yesu kuitwa mwana wa Mungu ni kwa sababu alizaliwa na Mariamu. Hapana. Yeye hata kabla ya dunia haijazaliwa, haijaumbwa wala makonde, yeye alizaliwa na baba yake. Sikiliza, lugha inayotumika na alizaliwa sio kuzaliwa kama ulivyozaliwa wewe au mimi. Hii lugha inamaanisha nalitokeza. Ndiyo maana hata mtoto anapozaliwa, maana yake alikuwa ndani ya tumbo la mama yake. Sasa muda umefika, ametokea kwenye anga hewa la dunia, amezaliwa. Yesu hapo mwanzo alikuwa ni kauli ya Mungu, neno lisilo na umbo, neno ambalo linatamkwa huwezi ukaligusa, huwezi ukalishika. Yeye alikuwa ni kauli ya Mungu, lakini Mungu kabla hajafanya chochote, hajaumba chochote, Mungu aliamua kumzaa, kumtokeza neno akiwa na umbo, mwonekano. Bwana asifiwe.
Amina.
Akatokea toka neno lisilo na umbo hadi kuwa neno lenye umbo, copyright, sura ya Mungu mwenyewe, chapa ya Mungu mwenyewe. Bwana asifiwe.
Amina.
Sasa sikiliza. Kwa sababu hiyo vyote vikafanyika na huyo neno ambaye ameshapata mwili, sio mwili wa mavumbi, mwili wa mwanadamu. Maana wakati huo tumeambiwa kabla hata dunia haijapata kuwako. Mahali fulani Biblia inatuambia kuna miili ya mbinguni na miili ya duniani. Fahari ya miili ya duniani ni mbali kabisa na fahari ya miili ya mbinguni. Kwa alikuwepo katika sura na hali ya mwili wa mbinguni. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa sikiliza, twende pamoja. Na kwa sababu hiyo tunathibitishiwa ya kwamba aliyekuwa na Baba katika kazi zake zote za uumbaji ni huyu neno, wala hakukuwa na kiumbe mwingine. Biblia kitabu cha Ezekieli 28 inatupatia simulizi kwamba dhambi ilitoka wapi, kwamba dhambi ilitokana na kiumbe mmoja, yeye aliyekuwa malaika mwenye utukufu na heshima. Ezekieli 28 aya 14, msomaji.
Neno la Bwana lasema, wewe ulikuwa kerubi mwenye kutiwa mafuta afunikaye, nami nalikuweka hata ukawa juu ya mlima mtakatifu wa Mungu.
Ndiyo. Ehe. Ehe.
Umetembea huko na huko kati ya mawe ya moto.
Ndiyo.
Ulikuwa mtakatifu katika njia zako tangu siku ile ulipoumbwa, hata uovu ulipoonekana ndani yako.
Ndiyo. Ehe. Ndiyo.
Kwa wingi wa uchuuzi wako watu walikujaza udhalimu ndani yako, nawe umetenda dhambi.
Ehe. Ndiyo.
Kwa sababu hiyo nimekutoa kwa nguvu katika mlima wa Mungu.
Ndiyo. Ehe. Fungu la ngapi hilo msomaji?
Fungu la 16.
Nenda.
Kama kitu kilicho najisi, nami nimekuangamiza, ewe kerubi ufunikaye, utoke katika mawe hayo ya moto.
Ehe. Ndiyo. Ndiyo. Asante. Huyu si mwingine, huyu aliyekuwa malaika mwenye utukufu na nguvu alikuwa ni Lusifa, ambaye alikuwa na heshima kuu kule mbinguni. Sasa hebu turudie tena kitabu hiki cha Pendo Lisilo Kifani, sura ile ya kwanza ambayo imeelezwa kwamba imejengwa juu ya fungulo la Ezekieli. Hebu tupe habari hapo tuone.
Neno la Bwana lasema, kabla ya uasi wake mbinguni,
Aha. Kabla ya uasi wake mbinguni alikuwa malaika mkuu aliyetukuka, ambaye
Lusifa alikuwa malaika mkuu na aliyetukuka, ambaye kwa heshima alikuwa akimfuatia mwana wa Mungu.
kwa heshima alikuwa akimfuatia mwana wa nani?
Wa Mungu.
Sikiliza mtu wa Baba, ili umwabudu Mungu unayemjua, Mungu aliyeumba.
Na tumeambiwa Mungu aliyeumba ni Mungu Baba, aliumba kupitia mwanaye aliyeitwa Neno. Wala pasipo huyo mwanaye Neno hakuna chochote kilichofanyika. Leo kuna watu ambao wanasema Mungu wao wanayemwabudu ni Mungu ambaye ni mmoja, ana nafsi tatu, kwamba ana Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, kwamba huyo ndiye Mungu. Aya imekataa. Inasema Mungu ni mmoja Baba, naye aliumba kupitia kwa mwanaye, na kwa kuwa tumeamuliwa kumwabudu Muumba, tunamwabudu Baba kupitia kwa mwanaye, kwa kuwa uumbaji ulipitia katika mikono yake. Bwana asifiwe.
Amina.
Hicho kingine kinachowekwa hakijathibitishwa katika maandiko, wala maandiko hayajasema huyo Neno alikuwa na mwingine kwamba walishirikiana katika kuumba, isipokuwa tunaambiwa kwenye heshima mbinguni, akianza Mungu Baba alifuata mwanaye, na baada ya mwanaye alifuata Lusifa ambaye alikuwa ni malaika mkuu, akiwa nafasi ya tatu baada ya Mungu Baba, lakini nafasi ya pili baada ya mwana wa Mungu, lakini akiwa nafasi ya kwanza kwa malaika wa mbinguni. Leta habari.
Anasema uso wake kama zilivyokuwa za malaika wengine ulikuwa ni wa upole ulioangaza furaha.
Aha. Ndiyo. Kabla ya dhambi hiyo ndio twende.
Kipaji cha uso wake kilikuwa kimeinuka na kipana, kikionyesha uwezo mkubwa wa kiakili.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Umbo lake la kimwili lilikuwa kamilifu na mwonekano wake ulikuwa adili na wa utukufu.
Ehe. Lilikuwa kamilifu. Ndiyo. Huyo ni Lusifa,
Nuru ya pekee ilimulika kutoka katika uso wake,
nyota ya alfajiri huyo.
ikiangaza kumzunguka kwa nguvu na uzuri kuliko ilivyokuwa kwa malaika wengine.
Ndiyo. Ehe.
Lakini Kristo
Lakini Kristo mwana wa Mungu alikuwa juu ya kusanyiko lote la malaika.
mwana wa Mungu alikuwa juu ya kusanyiko lote la malaika. Alikuwa pamoja na Baba na Baba na Baba
Alikuwa pamoja na nani? Pamoja na nani? Ndiyo.
kabla malaika hawajaumbwa.
Kumbe hata kabla ya malaika hawajaumbwa na huyu Lusifa hajaumbwa, Kristo alikuwa pamoja na Baba. Na kitabu cha Wakolosai kinatuambia vizuri kwamba hata viumbe wa mbinguni wote walipitia kwenye mikono ya Kristo aliye Neno. Hata Lusifa mwenyewe ni kazi ya mikono yake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Sasa umemaliza paragrafu ya kwanza, nenda ufike mwisho, malizia.
Wanimalizie. Anasema Lusifa alimwonea wivu Kristo.
Ndio. Lusifa alimuonea wivu nani?
Kristo,
Shika hii quotation. Lusifa alimuonea wivu Kristo.
na pole pole
Kisha pole pole alianza kutaka atwae madaraka ambayo
alijitwalia madaraka ambayo yalikuwa ni kwa ajili ya
yalikuwa ni kwa ajili ya Kristo peke yake.
Kristo peke yake.
Hapo ndipo mgogoro ulianzia. Huyu kiumbe ambaye kwa heshima alikuwa ni watatu mbinguni akatamani madaraka yaliyokuwa ni ya mwana wa Mungu, na hivyo akaanza sera. Nenda katika sura hiyo hiyo ukurasa wa 9 kwenye hicho hicho kitabu, ukurasa wa 9. Ukurasa wa 9 pale tunakutana, mgogoro unaanzia hapo, vita mbinguni.
Anasema
Na wakati huo huo maneno hayo katika Ufunuo 12 yanapatikana pale fungu lile la 7 hadi la 9. Soma.
neno la Bwana linasema ulikuwa ni uhalifu mkuu kuliko mwingine wowote kuasi dhidi ya sheria, dhidi ya serikali ya Mungu.
Ndio. Ehe. Ndio.
Mbingu yote ilionekana kuwa katika ghasia.
Mbingu yote ilionekana kuwa katika ghasia.
Malaika walipangwa katika vikosi,
Malaika walipangwa katika vikosi,
kila kundi likiwa na kamanda wake.
kila kundi likiwa na kamanda wake.
Shetani alikuwa akipigana vita dhidi ya sheria ya Mungu.
Sikiliza kitabu cha Ufunuo nacho 12 aya 7. Kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake, nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena kule mbinguni. Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani. Wapendwa, mgogoro huu na vita hii ilikuwa ni matokeo ya wivu uliozuka ndani ya Lusifa dhidi ya mamlaka ya Kristo mwana pekee wa Mungu. Sikia, katika kitabu cha Pambano Kuu pia ninawasaidia watu wenye wanaweza akawa hana kitabu cha Pendo Lisilo Kifani, akawa na kitabu cha Pambano Kuu sura ile ya 29, Pambano Kuu sura ya 29. Naomba msomaji ufungue sura hiyo. Kama una kitabu hicho cha Pambano Kuu, kile cha Ufunuo kilichochapwa na Ufunuo, ni sura ya 29 ukurasa 407 aya ya pili. Lakini kama una Pambano Kuu ile ndogo yenyewe ni ukurasa 494, 494, pale utakuta haya maelezo. Lakini 400 na ile ndogo ni 409 aya ya 3. Pambano Kuu ile ndogo 409 aya ya 3, na Pambano Kuu ya Kiingereza ukurasa 494. Utakutana na hizi habari ambazo mtumishi wa Mungu anaenda kuzisoma hapo.
Anasema
407 paragrafu ya pili.
neno la Bwana anasema, lakini kuna kiumbe mmoja aliyechagua kutumia vibaya uhuru huu.
Ndiyo. Ndiyo.
Dhambi ilitokana na yeye, ambaye akiwa wa pili baada ya Kristo
Dhambi ilitokana na yeye ambaye akiwa wa pili baada ya Kristo alikuwa anaheshimiwa sana mbinguni.
aliheshimiwa sana. Aliheshimiwa sana na Mungu na alikuwa juu sana katika nguvu na utukufu miongoni mwa wakazi wa mbinguni.
Ndiyo. Ndiyo.
Kabla ya kuanguka kwake, Lusifa alikuwa wa kwanza miongoni mwa makerubi wafunikao,
Kabla ya kuanguka kwake alikuwa wa kwanza miongoni mwa makerubi wafunikao. Alikuwa wa pili baada ya Kristo kwa heshima. Alikuwa wa tatu baada ya Mungu Baba. Unaona hiyo safu ilivyokuwa imekaa. Lakini kwa sababu ya wivu wa kuridhika ndiyo ikaanzisha pambano. Nenda msomaji.
akiwa mtakatifu na safi. Bwana Mungu asema hivi, wewe wakitia muhuri kipimo.
Asante msomaji. Ninajaribu kutoa nukuu hizi ili ya kwamba ndugu zetu wenye hivi vitabu wakazifuatilie. Kama huna kitabu cha Pambano Kuu, unaweza ukawa na kitabu cha manabii, cha wazee na manabii, katika sura ile ya kwanza pale katika aya ya 8 unaweza ukakutana na habari hizi pia. Msomaji, hebu pita kidogo na hapo ili ya kwamba hizi nukuu ukikosa kimojawapo cha vitabu hivi, basi unaweza ukapata kingine ili ujiridhishe haya tunayoyasema. Tupe habari.
Anasema mtawala mkuu wa ulimwengu
Mtawala mkuu wa ulimwengu
hakuwa peke yake katika kazi yake ya ukarimu.
hakuwa peke yake katika kazi yake ya ukarimu.
Alikuwa na mshirika, mfanyakazi mwenza, ambaye angethamini makusudi yake
Alikuwa na mshirika, mfanyakazi mwenza, ambaye mfanyakazi mwenza sio wafanyakazi wenza, mwenza mmoja ambaye angethamini makusudi yake na yeye angeshiriki furaha yake
na angeshiriki furaha yake katika kuwapatia viumbe furaha.
katika kuwapatia viumbe furaha.
Hapo mwanzo kulikuwako neno,
Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu.
Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu.
Kristo ambaye ni neno, mwana pekee wa Mungu, alikuwa mmoja na Baba wa milele.
Kristo ambaye ni neno, mwana pekee wa Mungu, wawili, alikuwa mmoja na nani?
Mmoja na Baba wa milele.
Hawa wenye Mungu wa utatu, kwamba kuna Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho, na wengine ni hawa wanaosema wanamiliki hivi vitabu. Tena sisi wana matengenezo tukivisoma wanasema ni vya kwao, kana kwamba ni vyao, wakati nabii huyu ni kama manabii wengine akina Isaya, akina Yeremia. Mbona wao hawajasema ni wao? Lakini nabii huyu anasema Kristo alikuwa mmoja na Baba, lakini wao wanasema hapana, kulikuwa na mwingine anaitwa Mungu Roho ili Mungu akamilike. Huoni kwamba ni vitu viwili vinapingana?
Ndio.
Hebu maliza msomaji.
Mmoja katika asili,
Alikuwa mmoja pamoja na Baba Kristo, mmoja katika asili. Mwenye asili pamoja na Baba ni mmoja, ni nafsi moja, yaani Kristo. Nenda.
katika tabia,
Mwenye tabia sawa na Baba ni mmoja, yaani Kristo.
katika kusudi,
Na mwenye makusudi patanifu kabisa na Baba alikuwa ni mmoja, yaani Kristo.
nafsi pekee, nafsi pekee,
Wana utatu wanasema kuna nafsi tatu, na Waadventista wa Sabato wanasema tena ukiamini unabatizwa kwa kiapo cha kwanza. Je, unaamini ya kwamba yuko Mungu mmoja mwenye nafsi tatu? Lakini kitabu hiki kinasema,
nafsi pekee.
kitabu cha Pambano Kuu kinasema hakukuwa na mtu mwingine, nafsi nyingine.
Pendo lisilo kifani kinasema hakukuwa na nafsi nyingine bali nafsi pekee. Tupe habari.
Nafsi pekee ambaye angeingia katika mashauri na makusudi ya Mungu.
Kumbe nafsi pekee ambayo ilikuwa inaruhusiwa kuingia katika mashauri na makusudi ya Mungu, mashauriano na Mungu, ilikuwa ni nafsi moja. Kando ya nafsi ya Mungu Baba kulikuwa na nafsi nyingine ya mwanae aliye neno. Bwana asifiwe.
Amina.
Rafiki zangu, saa imefika sasa. Utaji mliofunikiwa kwenye paji ya uso, hebu kubali kuuchana uone nuru sawasawa, ili umwabudu huyo ambaye aliumba. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Sikiliza mtu wa Mungu, baada ya kuona maneno haya, ndiyo maana Mithali 8:22 ilituambia Bwana alikuwa nami, sio alikuwa nasi, maana hakukuwa na nafsi nyingine. Yohana 1:1, 1:3 inasema wala pasipo yeye, sio pasipo wao. Naomba usikilize vizuri. Na kwa sababu hiyo, wakati huo Mungu alipoumba, rudi kitabu cha Mwanzo msomaji, rudi Mwanzo 1 aya ya 26.
Mwanzo 1. Neno la Bwana lasema,
Nenda.
Mungu akasema,
Wakati Mungu alipoumba, malengo yake ilikuwa sio kwamba dunia iwe na miti na wanyama, jua na mwezi na nyota. Hayo yalikuwa ni mazingira yatakayompa raha yule aliyekuwa amemkusudia, ambaye alisema sikuiumba ikae ukiwa, niliumba ili ikaliwe na watu. Baada ya kuwa Mungu ameamua kuumba hivyo vyote, anatimiza azima yake, anasema
Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu,
na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini, ndege wa angani, wanyama na nchi yote pia.
kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila chenye kutambaa.
Bwana asifiwe.
Amina.
Na tumfanye mtu, alikuwa anamwambia mwanaye aliye neno. Sema amina.
Amina.
Alikuwa anamwambia mwanaye aliye neno. Bwana asifiwe.
Amina.
Nasikiliza, anamwambia tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu. Na ukienda fungu la 27 linasema kwa mfano wa Mungu aliwaumba mwanaume na mwanamke. Bwana asifiwe.
Amina.
Mwanaume na mwanamke tumeumbwa kwa mfano wa Mungu na huyu mshirika mwenza aliye neno, yani mwanaye Yesu Kristo. Tumeumbwa kwa mfano wao na kwa sura yao. Hebu ngoja nikuonyeshe vizuri neno linavyoweka vizuri haya mambo. Sisi tumebeba sura ya Baba na mwanaye, na tumebeba mfano wa Baba na mwanaye. Sikiliza, kamata kitabu cha Pendo Lisilo Kifani, sura ile ya pili aya ya 3.
Pendo Lisilo Kifani, sura ya 2. Neno la Bwana lasema, ndio.
Sura ya pili aya ile ya 3.
Neno la Bwana lasema, walipokwisha kuiumba dunia na wanyama juu yake,
Ndiyo. Walipokwisha kuiumba dunia na wanyama juu yake, Baba na nani?
Baba na Mwana na Mwana
Msikilizaji, Baba na nani?
na Mwana walitekeleza kusudi lao
Walitekeleza kusudi lao lililopangwa kabla ya kuanguka kwa Shetani.
lililopangwa kabla ya kuanguka kwa Shetani, kuwafanya wanadamu.
Kumbe miongoni mwa ilipomchochea Shetani wivu, pia aliona wana mpango wa kuendelea kuumba, lakini yeye hashirikishwi. Baba na mwanaye wakikaa, yeye alitamani awe nafsi ya tatu, ili wanapokaa wakae watatu, Baba na mwanaye na Lusifa, waendeleze mipango ya kuumba. Baba akasema haiwezekani, wewe ni kiumbe, hii nchi inahusika yeye asiye kiumbe, kwa sababu mwana wake yeye alitokea ndani ya baba yake. Bwana asifiwe.
Amina.
Maliza msomaji.
Anasema walikuwa wamefanya kazi pamoja katika uumbaji wa dunia
Walikuwa wamefanya kazi pamoja katika uumbaji wa dunia na kila kiumbe hai kilichokuwa juu yake.
na kila kiumbe hai kilichokuwa juu yake. Na sasa Mungu alisema kwa mwana wake, na tufanye mtu kwa mfano wetu.
Na sasa Mungu alisema kwa mwana wake, na tufanye mtu kwa mfano wetu. Mungu anasema kwa mwanae. Nashawishika kusema kwamba ilipasa ufurahi kwamba wewe Mwanaume, wewe mwanamke, umeumbwa kwa mfano na sura ya Baba na mwanae. Sasa sijajua unapoamini kwamba uliumbwa kwa mfano wa vitu vitatu, hicho cha tatu sijui kina sura gani, sijui ni mzimu, sijui, inawezekana.
Amina.
Ndiyo maana dunia imejaa mizimu, inalewalewa, watu hawaeleweki. Ni kwa sababu yule watatu wanayeamini wamebeba sura yake, ndiye ameuchanganya ulimwengu. Wenye akili nzuri iliyotulia ni wale wanaojitambua wamebeba sura ya Baba na mwanaye. Sema amina.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Sikiliza mtu wa Mungu, naomba usikilize vizuri. Ndiyo maana kitabu kile cha Wakorintho wa pili sura ya 4, Wakorintho wa pili sura ya 4 inataka ituthibitishie Mungu anaposema tufanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, ni wangapi wanabeba sura ya Mungu aliyokuwa nao?
Wakorintho. Naam. Wakorintho wa pili.
Korintho wa kwanza 4 aya ya 3 na ya 4.
Anasema, lakini ikiwa injili yetu imestirika,
Ndiyo. Lakini ikiwa injili yetu wana matengenezo imesitirika, haieleweki kwako unayesikiliza,
imestirika kwa hao
itakuwa imesitirika kwa hao, ujue wewe ni wa kupotea tu.
wanaopotea,
Kama ukweli wa namna hii bado una mshipa wa ubishi kwamba hauelewi, huelewi somo huu, ukweli unaodhihirika kwenye vitabu vya neno la Mungu, Biblia na roho ya unabii, ewe Mwadventista bado huelewi. Injili hii imesitirika kwa kuwa wewe utakuwa wa kupotea. Twende msomaji.
ambao ndani yao
Kwa kuwa ndani yenu Mungu wa dunia hii amepofusha fikira zenu kwa kuwa hamtaki kuamini.
Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao wasioamini,
Nenda msomaji.
isiwazukie nuru ya injili ya utukufu wake Kristo,
Ili isiwazukie nuru ya injili hii ya utukufu wake Yesu Kristo, aliye sura yake nani?
aliye sura yake Mungu. Mungu.
Aliye sura yake nani?
Mungu
Mungu akasema tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu. Alikuwa ni Mungu na nani?
na Kristo.
Na Kristo. Maana Kristo ndiye sura ya Mungu. Sema amina.
Amina.
Haujaelewa bado? Waebrania 1 aya ya kwanza. Haujaelewa
Waebrania 1.
aya ya kwanza? Ngoja tuongeze kitu kingine ili tukuzindue katika usingizi. Maana Paulo anasema, naam, tukijua wakati saa ya kuamka kwenye usingizi imewadia, imewadia. Kwani unalala kwenye usingizi wa mafundisho ya uongo wakati nuru ya utukufu wa Kristo inazuka mioyoni mwako? Hebu kubali kuangazie, ikujulishe nani unastahili umwabudu. Sio utatu, ni Baba na mwanaye. Bwana asifiwe.
Amina.
Soma msomaji.
Neno la Mungu lasema, Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu
Aha. Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi, mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika mwana ambaye alimweka kuwa mrithi wa yote, tena kwa yeye aliufanya ulimwengu.
katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi, mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika mwana aliyemweka kuwa mrithi wa yote, tena kwa yeye aliufanya ulimwengu. Yeye kwa kuwa
Yeye kwa kuwa huyo mwana ni mung'ao wa utukufu wake na chapa ya nafsi yake.
ni mng'ao wa utukufu wake na chapa ya nafsi yake.
Bwana asifiwe.
Amina.
Huyo mwana ni mung'ao wa utukufu wake na chapa ya nafsi yake. Nasi tumeumbwa kwa mfano wa huyo mwana na baba yake. Sema amina.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Sasa ndugu zanguni, dhambi ilipoingia pale bustani ya Edeni iliharibu kila kitu. Na baada ya dhambi kuingia, upendo wa Mungu ulimhimiza mno, akijua ya kwamba huyu Adamu na Hawa wamebeba sura ya baba na mwanaye, anawezaje kuruhusu wapotee? Ndipo tunaona Yohana 3:16 inatuambia, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa nini?
Wa milele.
Wa milele. Ni upendo wa Mungu ulimuhimiza.
Akamtoa mwanaye ili kila mtu anayemwamini asipotee bali awe na uzima wa milele. Wakolosai 1:12 inatuambia sababu ya Mungu kuhimizwa na upendo huo, amtoe mwanaye wa pekee. Wakolosai 1:12.
Neno la Bwana lasema, Wakolosai 1:12 asema, mkimshukuru Baba,
Ndio. Ndugu zanguni nyote mliomwamini Yesu Kristo, Yohana 1:12 nasema, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Na hivyo hao watoto wa Mungu, kama wewe uko miongoni mwa watoto wa Mungu, neno linasemaje?
mkimshukuru Baba
Mkimshukuru Baba aliyewasitahirisha kupokea sehemu ya urithi wa watakatifu katika nuru.
aliyewastahilisha kupokea sehemu ya urithi wa watakatifu katika nuru,
Nenda.
naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake,
Naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha, akatuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yaani msamaha wa dhambi.
ambaye katika yeye tuna ukombozi, yaani msamaha wa dhambi.
Nenda.
Naye ni mfano wa Mungu
Naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana, ni mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote, kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa, viko vya mbinguni, vilivyo juu ya nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana, ikiwa ni vitu vya enzi au sultani au enzi au mamlaka, vitu vyote viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake.
asiyeonekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa, vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana, ikiwa ni vitu vya enzi au sultani au enzi au mamlaka, vitu vyote viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake.
Bwana asifiwe.
Amina.
Na kwa sababu hiyo uumbaji wake ulipoingia doa, hakukuwa na kiumbe mwingine mwenye uwezo wa kurekebisha tofauti na aliyetengeneza. Ndiyo maana alilazimika yeye ndiye aje awe kipatanisho kwa dhambi zetu. Bwana asifiwe.
Amina.
Sasa sikiliza. Sikiliza. Tunatafuta jambo la pili kwamba sisi tumeumbwa kwa sura ya Mungu. Lakini kuna jambo jingine, mfano wa Mungu. Na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu. Tumebeba sura ya Baba na mwanae. Maana ukisoma hata kitabu cha Danieli sura ya 7 aya 9 inasema, kisha viti vikawekwa, nikamwona mzee wa siku ameketi, naye alikuwa na nywele safi kama sufu. Huyo ni Mungu. Aya ya 13 inasema, kisha mmoja mfano wa mwanadamu akaletwa na mawingu, akamkaribia huyo mzee wa siku, akapewa mamlaka. Huyo ni Yesu Kristo, anatolewa patakatifu na mawingu, anapelekwa kwa Baba, apewe ufalme, kisha aje achukue walio wake. Kama Mungu mzee wa siku anaonesha ana nywele safi, maana yake ni kwamba sisi umbo letu ni mfano wa Baba na mwanae. Tofauti yake ni hii, miili ya mbinguni huwezi ukaifananisha na ya duniani. Mungu hafananishwi, lakini mfano ni sawa, lakini fahari zinatofautiana. Maana Waebrania inatuambia sura ya kwanza, malaika wameumbwa, wamefanywa punde kuliko mwanadamu. Matirio ya mwanadamu na malaika ni tofauti, na malaika nao hawawezi wakalingana na Bwana wao Yesu Kristo. Ndiyo maana mfano ni ule ule, lakini tofauti yake ni thamani, na Mungu hatuwezi tukamgredi katika thamani ya chochote. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Sikiliza, na kwa sababu hiyo Mungu alipomuumba mwanaume na mwanamke ilikuwa ni mfano wa Mungu, ya kwamba, msomaji, Timotheo wa kwanza 2:13.
Mwalimu,
Hebu naomba haya mafungu yasikilize vizuri. Kuna wengi hawajui kwamba sisi tumeumbwa kwa mfano wa Mungu kwa namna gani.
Timotheo wa kwanza.
Naomba usikilize hili fungu. Timotheo wa kwanza 2:13.
Neno la Bwana lasema, kwa maana Adamu ndiye aliyeumbwa kwanza
Ndiyo. Kwa maana Adamu ndiye aliyeumbwa kwanza.
na Hawa baadaye.
Nenda Wakorintho wa kwanza 11 aya ya 8. Tulinganishe haya mafungu mawili. Kwa maana Adamu ndiye aliyeumbwa kwanza, kisha Hawa baadaye.
Wakorintho wa kwanza 11 aya ya 8.
Neno la Bwana lasema, maana mwanamume hakutoka katika mwanamke,
Ndiyo. Maana mwanaume hakutoka katika mwanamke, bali mwanamke alitoka katika mwanaume.
bali mwanamke katika mwanamume.
Naomba usikilize, tunatafuta, tuliumbwa kwa mfano wa Mungu. Mfano wa Adamu na Hawa ni mfano unaotuonyesha namna ambavyo Kristo alitoka ndani ya baba yake, kwamba Mungu hapo mwanzo alikuwa yeye peke yake na neno lake, kauli isiyo na umbo. Kauli ilikuwa ni sehemu ya kiungo ndani yake. Kama ambavyo Adamu alipoumbwa, aliumbwa kwanza akiwa peke yake, lakini alikuwa na Hawa ndani yake. Na kisha Mungu akamchomoa Hawa kutoka katika ubavu wa Adamu na akamweka hapo akawa mwanamke, kama ambavyo Mungu alimlalua mwanae neno lake kutoka kifuani mwake, kisha akamweka hapo akawa mwenye umbo. Bwana asifiwe.
Amina.
Huo ndio mfano ambao umeelezwa hapo, tumeumbwa kwa mfano wa Mungu. Namna ambavyo Kristo alipatikana kwa baba yake, ndivyo Hawa alipatikana kwa Adamu. Na ngoja nikwambie, Hawa alipotolewa ndani ya Adamu hakupuliziwa pumzi ya uhai. Au wewe unaandika unaosoma kwamba na yeye Mungu alishughulika kupuliza?
Alipo
Yeye alipotoka ndani ya Adamu, tayari uhai, uzima wa Adamu ndiyo uzima wa Hawa. Vivyo hivyo Kristo, Biblia inatuambia, msomaji, neno la Mungu linatuambia katika kile kitabu cha Yohana,
mwalimu, kitabu cha Yohana,
Yohana 5:26.
Yohana 5:26, neno la Bwana lasema,
Ndiyo,
neno la Bwana lasema,
kama vile Adamu alivyotolewa ubavu akawa mwanamke, mwanamke akatumia sehemu ya uhai wa Adamu, uhai aliotumia aliyotokana kwa Adamu. Vivyo hivyo Biblia inatuambia, msomaji,
maana kama vile Baba alivyo na uzima nafsini mwake,
kama vile Baba alivyo na uzima nafsini mwake, vivyo hivyo alimpa na mwana kuwa na uzima nafsini mwake.
hivyo hivyo alimpa na Mwana kuwa na uzima nafsini mwake.
Uzima wa mwana wa Kristo ulitoka ndani ya Baba, kwa kuwa yeye mwenyewe alitoka ndani ya Baba. Uzima wa mwanamke, yani Hawa, ulitoka ndani ya Adamu, kwa kuwa yeye alitoka ndani ya nani? Ya Adamu. Bwana asifiwe.
Amina.
Nadhani unaanza kuelewa sasa, na huyu Mungu utamwabudu Mungu unayemfahamu. Sasa mpaka kufikia hapo, ngoja nikuonyeshe kitu kingine, ya kwamba kuna hii kinachoitwa Roho Mtakatifu ambacho wamekigeuza kukiita Mungu Roho. Sikiliza vizuri, hapa ndipo kuna mgogoro. Huyu Mungu Roho, Mwanzo 2:7 inatuambia hivi, Mungu alipomaliza kumuumba Adamu, 2:7.
Neno la Bwana lasema,
Nashughulika na kipengele cha mwisho, Roho Mtakatifu au Mungu Roho, nafasi yake ni ipi? Twende msomaji.
Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai.
Kumbe ili Adamu awe nafsi hai ilikuwa ni mavumbi ambayo alipotengeneza likawa ni lile liumbo lisanamu, halikuwa nafsi hai mpaka alipopuliziwa pumzi ya uhai, ndipo Adamu akawa nafsi hai.
Hai.
Na Biblia inasema katika kitabu cha Yakobo 2:26, mwili ukiondolewa roho umekufa. Hiyo unaisoma vizuri. Vivyo hivyo mwili wa Adamu kabla hajapuliziwa pumzi haukuwa nafsi hai. Hiyo pumzi aliyopuliziwa inaitwa nini? Msomaji, nenda Ayubu 27 aya ya 3.
Ayubu 27:3.
Ayubu 27 aya ya 3.
Neno la Bwana lasema, kwa kuwa uhai wangu ukali mzima ndani yangu,
Ndiyo. Kwa kuwa uhai wangu bado ukali mzima ndani yangu, na roho ya Mungu i katika pua yangu.
na roho ya Mungu i katika pua yangu.
Hebu tumia akili vizuri. Hii roho ya Mungu inakaa katika pua yako. Roho ya Mungu iko katika pua yako. Kwenye pua yako huwa kuna nini?
Pumzi.
Pumzi. Roho ya Mungu kwa kuwa bado iko katika pua yangu, maana yake pumzi ya uhai wa Mungu inapokuwa ndani ya pua yangu, hii ni pumzi inayotia uzima wa kimwili.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ndiyo ile ambayo Mungu alipulizia kwa Adamu akawa nafsi hai. Lakini kuna pumzi ya uhai wa kiroho. Roho Mtakatifu ni pumzi ya uhai wa kiroho inayosababisha uzima wa milele. Bwana asifiwe.
Amina.
Sikiliza. Roho Mtakatifu ni Roho wa Mungu. Lakini kwa kuwa Mungu alimpa mwanaye kuwa na roho, ni Roho wa Kristo pia. Yohana 6:63 inatuambia
Neno la Bwana lasema.
Roho ndiyo itiayo uzima. Kwa kuwa katika Yohana 5:26 ilituambia kama vile Baba alivyo na uzima nafsini mwake, vivyo alimpa na mwana kuwa na uzima nafsini mwake. Sasa huo uzima ni nini nafsini mwake? 6:63 Yohana inasema
Neno la Bwana lasema, Roho ndiyo itiayo uzima.
Roho ndiyo itiayo uzima. Kwa hiyo kama vile Baba alivyo na roho ndani yake, na hiyo roho ndiyo chemichemi ya uzima ndani yake, alimpa na mwanaye Yesu kuwa na roho ndani yake, na hiyo roho ndiyo inayotia uzima ndani ya mwanaye Yesu Kristo. Na roho hiyo, Zaburi 139 aya ya 7 inasema huwezi ukamtofautisha Mungu na roho yake. Mungu na roho yake sio vitu viwili. Lakini pia Kristo huwezi ukamtofautisha na roho yake. Nahitaji nimalizie mafungu haya mawili. Msomaji,
Naam, mwalimu.
hebu nenda kitabu cha Matendo 16 aya ya 6.
Matendo 16 aya 6, neno la Bwana lasema.
Zaburi 139 aya ya 7 inasema, niende wapi niukimbie uso wako? Niende wapi nijiepushe na roho yako? Mahali Roho wa Mungu alipo, amewakilisha uso wa Mungu pasipo umbo mwonekano. Bwana asifiwe.
Amina.
Na mahali Roho wa Kristo alipo, amemwakilisha Kristo pasipo umbo mwonekano. Matendo 16 aya ya 6 na 7.
Neno la Bwana lasema, wakapita katika nchi ya Frigia
Wakati huo ninaalika kama kuna mtu atakuwa na swali mpaka dakika hii kwamba yupo, aje tumpe maiki aulize swali. Wakati huo wakapita katika nchi ya Frigia
na Galatia wakikatazwa na Roho Mtakatifu
na Galatia, wakakatazwa na Roho Mtakatifu. Hawa ni akina Paulo katika kazi yao ya umishonari. Wanapita wanahubiri katika miji na vijiji, lakini wanafika mahali fulani Roho Mtakatifu anawakataza, hebu hapa pitilizeni, msifundishe. Ndiyo,
wasihubiri ile neno katika Asia.
katika Asia
Walipofika kukabili Misia,
walipofika kukabili Misia,
wakajaribu kuenda Bithinia, lakini Roho wa Yesu hakuwapa ruhusa.
lakini Roho wa Yesu hakuwapa ruhusa. Mwanzo imesema Roho Mtakatifu. Kumbe Roho Mtakatifu aliyewazuia hapa msihubiri, wanakokwenda kwingine wanaelekezwa hapa sawa, hapa hamna, ndiye Roho wa Yesu. Roho Mtakatifu ni Roho wa Yesu, na Yesu huyo Roho alipewa na Baba yake, ni Roho wa Baba yake. Na Warumi 8:9 inalihitimisha kwa sentensi moja yenye maana zote mbili, kwamba Roho Mtakatifu ni Roho wa Baba na ni Roho wa Mwanae. Bwana asifiwe.
Amina.
Maliza fungu hilo.
Neno la Bwana lasema, lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu,
Ndiyo. Lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamfuati mwili, bali mwaifuata Roho.
ninyi hamfuati mwili, bali mwaifuata Roho. Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo,
Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo sio wake.
huyo si wake.
Roho wa Mungu ndiye Roho wa Kristo pia. Bwana asifiwe.
Amina.
Mtu akiwa na Roho wa Mungu ana Roho wa Kristo pia. Ndiyo maana Yesu alisema mtu akimpokea akafanya mapenzi yake, Yesu anasema yeye na Baba yake wanakuja kufanya kikao ndani ya huyo mtu. Kwa kuwa Roho Mtakatifu anapotumwa ndani yetu ni Roho wa Mungu, ni Roho wa Kristo pia, na wala sio Mungu Roho.
Amen.
Hebu nisaidieni kuona kama kuna mtu hapo ananyosha mkono kwa ajili ya kuuliza swali. Kama kuna mtu ana swali au mahali popote unatusikia, sogea uulize swali. Tunatamani huu ukweli kila mmoja uelewe.
Maana saa ya hukumu inakuja juu ya wale wote wasiomcha Mungu na kumtukuza, wasiomsujudia yeye aliyeumba, ambaye ni Baba na mwanaye, ambaye wameongeza kiumbe kingine kinaitwa Mungu Roho, kwamba naye ni nafsi ya tatu, lakini huyo ni Lusifa. Alitamani tangu mbinguni, lakini akashindwa. Vita ikatokea, akatupwa chini. Alipofika chini, akaendeleza ajenda yake. Maana katika Isaya 14:12 amesema, aliazimu, nitakiinua kiti changu juu kupita nyota za Mungu, nami nitafanana naye aliye juu. Lengo lake alisema, pamoja na kutupwa hapa, nitahakikisha nimeabudiwa. Ndiye alikuja na sera ya kwamba kuna nafsi tatu mbinguni zilizoumba, na wale wasio na macho ya kiroho, wale ambao wamepotezwa na wachungaji wasiojua neno, vipofu, wamekubali kuwaabudisha watu juu ya Lusifa wakimshirikisha na Mungu. Lakini Mungu anaturudisha kumwabudu Mungu wa kweli aliyeumba. Bwana asifiwe.
Amina.
Je, kuna mtu yeyote huko ana mkono kwa ajili ya kuuliza swali? Kama hayupo tumalizie. Kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana kinatuambia maneno haya katika sura ya 4 aya ya 13. Waraka wa kwanza wa Yohana
Neno la Bwana lasema,
4:13, ndiyo.
katika hili
Katika hili wapendwa, tunafahamu ya kuwa tunakuwa ndani yake na yeye anakaa ndani yetu, kwa kuwa ametushirikisha Roho wake.
tunafahamu ya kuwa tunakaa ndani yake naye ndani yetu, kwa kuwa ametushirikisha Roho wake.
Tunakuwa ndani ya Kristo na Kristo ndani yetu, kwa kuwa ametushirikisha Roho wake. Na Kristo yuko ndani ya Baba yake na Baba yake yuko ndani ya Kristo, kwa kuwa wana roho mmoja. Sema amina.
Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa Roho Mtakatifu sio Mungu Roho. Mungu Roho ni nini? Mungu Roho ni Lusifa, nafsi ile ya tatu iliyotamani kuabudiwa. Ngoja nikuonyeshe, nafsi hii ndiyo ambayo leo inaabudiwa kama nafsi ya tatu. Wakorinto wa pili 4 aya ya kwanza hadi ya 10 hadi ya 4. Sikiliza haya mafungu, tuko kwenye mafungu ya mwisho sasa, yanashindilia uelewa kabisa kwamba usidanganywe tena. Wakorinto wa pili 4 aya ya kwanza.
Neno la Bwana lasema, kwa sababu hiyo,
Twende. Kwa sababu hiyo, rudia, rudia.
kwa kuwa tuna huduma hii, kwa sababu hiyo, kwa kuwa tuna huduma hii,
Kwa sababu hiyo, kwa kuwa tumekabidhiwa huduma hii ya kumuinua Mungu wa kweli,
kwa jinsi tulivyopata rehema
kwa namna tulivyopata rehema hatuwezi kulegea.
hatulegei.
Bwana asifiwe.
Amina.
Japo tutasutwa, tutanenwa mabaya, hatuwezi kulegea. Tunamjua tunayemwamini. Sema amina.
Amina.
Tuna uhakika na imani yetu. Twende msomaji.
Lakini tumekataa mambo ya aibu
Lakini sisi wana matengenezo tumekataa na tutaendelea kukataa mpaka nyakati za mwisho, kwamba mambo ya aibu kwetu hatuyahitaji.
yaliyostirika,
Mambo yaliyostirika, yasiyoeleweka, yasiyo wazi tumeyakataa.
wala tuenendi kwa hila,
Wala hatuenendi kwa hila,
wala kulichanganya neno la Mungu na uongo,
wala hatuwezi kuenenda kwa kuchanganya neno la Mungu na uongo wakati nuru iko wazi,
bali kwa kuidhihirisha iliyo kweli.
bali tunaenenda kwa kudhihirisha iliyo kweli, toka andiko hadi andiko, toka roho ya unabii hadi roho ya unabii. Sema amina.
Amina.
Maliza msomaji.
Twajionyesha kuwa na haki,
Tunajionyesha kuwa na haki, na ikiwa unaona hatuna haki, acha ukimbilia kushtaki au kulaumu au kutupa matusi. Njoo tuweke hoja mezani. Ndio maana tunasema una swali njoo, una mada njoo, tuna ukweli ulio wazi, hatuna haja ya kuogopa. Maliza msomaji.
dhamiri za watu zikitushuhudia mbele za Mungu.
Twende msomaji.
Lakini ikiwa injili yetu imestirika,
Lakini kama ujumbe wetu umesitirika haueleweki,
imestirika kwa hao wanaopotea,
nikuhakikishie kwa neno la Bwana itakuwa haieleweki kwako wewe uliandikiwa kupotea.
Ambao ndani yao Mungu wa dunia hii
Ambao ndani yako Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao wasioamini,
amepofusha fikra zao wasioamini, isiwazukie nuru ya injili ya utukufu wake
ili isiwazukie nuru ya utukufu wake Kristo.
Kristo aliye sura yake Mungu.
Hii ni nuru ya utukufu wa Kristo imekuja kuzuka Nyakanazi. Ninatamani ya kwamba kila anayesikia na aamini na kusadiki ni utukufu wa nuru ya Kristo, na Kristo utukufu wake kwa kuwa ni sura yake Mungu, na sisi tuliumbwa kwa sura ya Mungu na mfano wa Mungu. Ondoa huo uchafu ya kwamba kuna ushirika wa Mungu Roho katika uungu. Weka mbali, safisha mapito yako, njoo umwabudu Mungu anayejulikana, Mungu aliye Baba, Mungu mmoja mwenye nafsi moja, ana mwanaye Yesu Kristo aliye neno. Sema amina.
Amina.
Maliza msomaji.
Neno la Bwana lasema kwamba kwa maana hatujihubiri wenyewe,
Aha. Ehe. Hatujihubiri wenyewe, tunamhubiri Kristo Yesu kwamba yeye ndiye sura ya Mungu, kwamba yeye ndiye chapa ya Mungu, kwamba pasipo yeye hakuna kilichoumbwa, kwamba hakuna nafsi nyingine kando yake.
bali Kristo Yesu,
Ukiweka chochote wewe umeandikiwa kupotea, na saa ya hukumu inapokuja haikuachi. Hama, kimbia, njoo tumwabudu Mungu wa kweli. Maliza msomaji.
bali Kristo Yesu ya kuwa ni Bwana, na sisi wenyewe kuwa tu watumishi wenu kwa ajili ya Yesu.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo, ametutuma tulete huu ujumbe wa wima, maana saa ya hukumu inakuja. Sema amina.
Amina.
Na kwa sababu hiyo kwamba Mungu wa dunia hii ndiye amewapofusha macho watu. Huyu Mungu wa dunia hii ni nani? Mungu Roho. Yaani wewe kama unaamini kuna kiumbe kinaitwa Mungu Roho, kwamba ni nafsi ya tatu, ndiye Mungu wa dunia hii. Waefeso 2 aya ya kwanza na ya pili inatuthibitishia ya kwamba huyu Mungu wa dunia ndiye Mungu Roho unayemwabudu, kwamba ni nafsi ya tatu ya uungu. Lucifer. Maliza fungu hilo.
Bwana asema
Efeso 2 aya ya kwanza hadi ya pili.
Efeso 2 aya ya kwanza, neno la Bwana anasema,
Na sisi tulikuwa huko, tulipofunuliwa hii nuru hatukukawia, tumechomoka tukaacha makanisa yenye wingi wa watu yanayojivuna kwamba yana vigae na marumaru kwa sababu ya huu ukweli. Maliza msomaji.
nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa
Nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zetu
na dhambi zenu ambazo mliziendea zamani
ambazo na sisi tuliziendea zamani kwa kuifuata.
kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu,
Nasi tulikuwa wafu kwa hayo makosa, tulikuwa chini ya kifusi cha hilo takataka ambayo tulimwabudu Mungu asiyejulikana. Lakini nuru ilipokuja, kama inavyokufikia wewe hapo nyumbani, wewe hapo kazini, wewe uliyeketi hapo, tuliipokea. Kubali na wewe kuipokea nuru hii. Msomaji.
na kwa kumfuata mfalme wa uwezo wa anga,
Kumbe wengi wanafuata kawaida na ya nani?
mfalme wa uwezo wa anga,
Mfalme wa uwezo wa anga. Ni nani huyu mfalme wa uwezo wa anga?
roho yule atendaye kazi sasa
Ni roho yule anayetenda kazi sasa katika wana wa kufanyaje?
katika wana wa kuasi,
Kwamba ikiwa injili yetu imesitirika ni kwa hao wanaopotea, kwamba Mungu wa dunia hii amewapofusha fikra zao isiwazukie nuru ya utukufu wa Kristo aliye sura yake Mungu. Na huyu Mungu wa dunia ni roho yule atendaye kazi katika wana wa kuasi mpaka sasa. Roho yule ndiye Mungu wa dunia hii, ndiye Mungu Roho. Mungu Roho ndiye Mungu wa dunia hii aliyepofusha maelfu ya watu katika majumba ya ibada kwa sababu alitamani aabudiwe kuanzia mbinguni. Amekuja kuipata hapa duniani. Aya ya mwisho, wakati waimbaji mnajiandaa kuja kuimba, Wathesalonike wa pili 2 aya ya 2. Sikiliza mtu wa Mungu. Utukufu wa Kristo umezuka katika usiku wa leo. Utukufu wa Kristo umezuka katika makambi haya. Kubali ukuzukie katika moyo wako. Kubali ukuzukie. Vinginevyo ukiendelea kuona injili yetu imesitirika, wewe ni unayepotea. Kwa kuwa Mungu wa dunia hii, Mungu Roho, Roho yule atendaye kazi katika wana wa kuasi, amekupofusha fikra.
Tesalonika wa pili 2 aya ya 2 hadi ya 4.
Neno la Bwana linasema
Neno la Bwana linasemaje?
Kwamba msifadhaishwe upesi.
Anza aya ya kwanza.
Aya ya kwanza nasema, Basi
Ndiyo. Basi wapenzi, ndugu, tunakusihini
ndugu, tunakusihini kwa habari ya kuja kwake Bwana wetu,
kwa habari ya kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo,
na kukusanyika kwetu mbele zake,
na sisi tutakapokusanyika kwetu mbele zake anapokuja Bwana wetu Yesu Kristo, msifadhaishwe upesi hata kuiacha nia yenu, mkisema ya kwamba habari za Yesu zimetuchosha, haji kama wanavyosema we, msisitushwe wala kuvunjika mioyo.
kwamba msifadhaishwe upesi, hata kuiacha nia yenu, wala msisitushwe
Nenda kwa roho, wala kwa neno, wala kwa waraka unaodhaniwa kuwa ni wetu, kana kwamba siku ya Bwana Imekwisha kuwapo.
kwa roho, wala kwa neno, wala kwa waraka, unaodhaniwa kuwa ni wetu, kana kwamba ni siku ya Bwana imekwisha kuwapo. Mtu awaye yote asiwadanganye,
Mtu awaye yote asiwadanganye kwa njia yoyote.
kwa njia yoyote, Maana haiji
Hiyo siku ya Bwana Yesu haiwezi ikaja kwanza ukawepo ukengeufu, kisha huo ukengeufu ukafunuliwa, ili yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu, yule mpingamizi
usipokuja kwanza ule ukengeufu, akafunuliwa yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu, yule mpingamizi, ajiinue nafsi yake
anayejiinua nafsi yake juu ya kila kinachoitwa Mungu na yeye mwenyewe anatamani aabudiwe,
juu ya kila kiitwacho Mungu ama kuabudiwa, hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu.
Huyu mpingamizi ameinua nafsi yake hata ameketi katika kanisa la Mungu,
Akijionyesha
anajionyesha nafsi yake kana kwamba Yeye ndiye Mungu.
nafsi yake kana kwamba yeye ndiye Mungu.
Ndiyo maana hata katika kanisa lile lililoitwa la Mungu leo liko chini ya bendera ya Mungu wa utatu, na yule watatu ni Mungu Roho. Nafsi ile iliyohitaji mbinguni iendelee kuwa ya tatu, Mungu akagoma, ndiyo Mungu Roho leo anaabudiwa. Rafiki zangu, neno limesema Mungu kwa sababu aliwapenda hawezi kuruhusu Yesu aje mpaka hii siri ifunuliwe, maana imeingia kwenye kanisa na watu wa Mungu waaminifu wamesadikishwa, wameapishwa kwenye viapo vya ubatizo kwa Mungu asiyejulikana, kwa Mungu wa dunia hii, kwamba afunuliwe, kila mmoja afanye maamuzi. Hapo ndipo Yesu aje. Na yeye mwenyewe alisema tena, habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote, ndipo mwisho utakapokuja. Kwa kufanya hivi tunahimiza mwisho uje, maana utakuwa umeelewa kwamba unatii au kwamba hautii. Bwana asifiwe.
Amina.
Karibu waimbaji. Rafiki zangu, tunawasihi kwa huruma zake Mungu, njooni, Yesu anakuja. Tumwabudu yeye aliyeumba mbingu na nchi na bahari na chemchemi za maji kwa siku sita, na siku ya saba akapumzika, ni Sabato. Msabato wa kweli, hana Mungu wa utatu.
Anisikiaye aliye yote, sana litangaze wajue wote, duniani kote neno wapate, atakaye na aje. Ni atakaye, ni atakaye, kwani hata bara na litangae, ni Baba mpenzi alinganaye, atakaye na aje. Anijiliaye Yesu asema, asikawe aje hima mapema. Ndimi njia, kweli, ndimi uzima, atakaye na aje. Ni atakaye, ni atakaye, kwani Bara na litangae, ni Baba mpenzi alinganaye, atakaye na aje, atakaye aje, ndiyo ahadi, atakaye hiyo haitarudi, atakaye lake ni la ahadi, atakaye na aje, ni atakaye, ni atakaye, kwani hata bara na litangae, ni Baba mpenzi alinganaye, atakaye na aje, ni atakaye, ni atakaye, kwani hata bara na litangae, ni Baba mpenzi alinganaye, atakaye na aje.
Mbarikiwe na Bwana waimbaji. Rafiki zangu, jioni ya leo natamani ya kwamba kila mmoja aliyeko mahali hapa kwa namna ya pekee sana asimame na apige hatua, atembee. Wakati msomaji wangu unasoma kotisheni hii, watu wanatembea wanakuja, ya kitabu cha Matukio ya Siku za Mwisho sura ya 14. Sura hii inaeleza maneno ambayo Yesu Kristo aliyafananisha katika kipindi chake cha kwanza alipokuja kwa Wayahudi, kwamba alikuja kwa walio wake, wala walio wake hawakumpokea, mpaka akatoka machozi akiwalilia, kwamba ndivyo itakavyokuwa anapokuja mara ya pili kwa walio wake, yaani Waadventista wa Sabato. Sikia nabii anavyofunuliwa maneno haya. Kichwa kidogo kinasemaje?
Waadventista wengi wajiimarisha kupinga nuru.
Ni ukurasa wangapi wa Matukio ya Siku za Mwisho?
176.
Sura ya 14. Sikiliza, tupe maneno hayo.
Neno la Bwana nasema kutakuwa na udhihirisho wa ajabu wa uwezo wa Mungu
Kutakuwa na udhihirisho wa ajabu wa uwezo wa Mungu katika makanisa, yaani ya Waadventista wa Sabato.
katika makanisa, yaani ya Waadventista wa Sabato, lakini hautatenda kazi juu ya wale ambao
Lakini huo udhihirisho hautapata nafasi wala hautatenda juu ya wale ambao hawatakubali kujishusha mbele za Bwana.
hawajajishusha mbele za Bwana
Watazingatia uzuri wa majengo, wingi wa waumini, utanashati na vikolezo vilivyoko sasa vitawaduaza. Ndio
na kufungua mlango wa moyo kwa ungamo na toba.
hawatakuwa tayari kufungua mlango kwa ungamo na toba.
Katika udhihirisho wa uwezo huo
Katika udhihirisho wa uwezo huo ambao utaiangaza dunia nzima kwa utukufu wa Mungu, wao wataona kitu fulani ambacho kwa upofu wao watafikiri kwamba ni cha hatari, kitu fulani ambacho kitaamsha hofu yao, nao
ambao huangaza dunia nzima kwa utukufu wa Mungu, wataona kitu fulani ambacho kwa upofu wao wanafikiri kuwa ni cha hatari, kitu fulani ambacho kitaamsha hofu yao, nao watajiimarisha ili kukipinga,
watajiimarisha ili kukipinga, kwa sababu Bwana hatendi kazi kulingana na dhana zao au wanavyofikiria wao na matazamio yao.
kwa sababu Bwana hatendi kazi kulingana na zana zao na matazamio yao, wataipinga kazi hiyo.
Watapinga kazi hiyo.
Kwa nini?
Kwa nini? Watasema hawa Waadventista wa Sabato masikini.
Wanasema, kwa nini tusimjue Roho wa Mungu
Kwa nini tusimjue huyo Roho wa Mungu?
wakati tumekuwa kazini kwa miaka mingi
Tumekuwa kazini kwa miaka mingi, tumekuwa washiriki wa kanisa kwa miaka mingi, tusimjue huyo Roho mnayemhubiri wana matengenezo.
kiasi hiki?
Kwa nini? Kwa hiyo watajiimarisha kupingana na hii nuru. Nabii alisema kwamba maskini ni habari mbaya kwa Waadventista wa Sabato, kama ambavyo ilikuwa habari mbaya kwa Wayahudi, walikataa kupokea nuru yake Kristo. Maliza Maji.
Neno la Bwana lasema, ujumbe wa malaika watatu hautaeleweka.
Ujumbe wa malaika watatu hautaeleweka.
Nuru ambayo itangaza dunia
Nuru ambayo itaangaza dunia kwa utukufu wake itaitwa kuwa ni nuru ya uongo.
kwa utukufu wake itaitwa kuwa ni nuru ya uongo, Na wale wanaokataa kutembea katika utukufu wake unaoongezeka.
Imeisha?
Ndio.
Malizia quotation hii hapa.
Anasema watumishi wa Bwana
ndio, watumishi wa Bwana Wataitwa washabiki wa dini.
wataitwa washabiki wa dini. Wachungaji wataonya watu wasiwasikilize.
Wachungaji wao watawaonya hata wasiwasikilize. Msiende kwenye hayo makambi, marufuku hata kuwasikiliza, watawaonya. Ndio.
Neno la Bwana lasema, Nuhu alitendewa hivyo hivyo.
Hata Nuhu alitendewa hivyo hivyo.
Wakati Roho wa Mungu alipokuwa akimsisitiza,
wakati Roho wa Mungu alipokuwa akimsisitiza kutoa ujumbe pasipo kujali kwamba watasikia au wataepuka.
kutoa ujumbe, pasipo kujali kama watu watasikia au wataepuka,
Maliza. Ndio.
Baadhi watasikiliza maonyo haya, lakini wengi sana watayapuuzia.
ndio, Malizia.
Watumishi mashuhuri, wanaokubalika na wengi, kama Mafarisayo wa zamani, wakijawa na hasira kwa kadiri mamlaka yao yanavyohojiwa, watawashutumu ujumbe huo kuwa
ndio, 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 watashutumu ujumbe wetu huo kuwa ni wa shetani, na wanaanza kuchochea umati wa watu, waumini wao na wafuasi wao,
ni wa shetani, na kuchochea umati wa watu, watu wengi wapendao dhambi,
watu wanaopenda dhambi, ili watu ndio hao wanatumia mpaka message, ninyi kama ni wana matengenezo tutawaletea magari yetu mtengeneze.
ili kuwatukana,
Rafiki zangu, ni saa ya kujiokoa. Huu ni ujumbe wa wima, ni kupongeza uliofanya maamuzi. Jumamosi tutakuwa na ubatizo, njoo ili ya kwamba tuingie katika rekodi ya watendakazi wa Mungu wanaotoa onyo la mwisho kwa ulimwengu. Tupige magoti mbele za Baba aliyotuumba kwa ajili ya toba na msamaha, kisha tuombe uwepo wa Roho wake ndani yetu. Baba, asante kwa neno lako. Tuseme nini jioni ya leo kwa sababu ya ujumbe huu ambao umetupatia? Wana wako wameanguka miguuni mwako, wanasujudu na kuabudu. Kila mmoja alipokosea anakiri na kutubu. Tunaomba utusamehe. Tunaomba utukamilishe Mwokozi. Tunaomba Roho wako awe ndani yetu, nasi tuwe ndani yako, kwa kuwa umetushirikisha Roho wako. Usiku tunahitaji kwenda kupumzika, tembea pamoja nasi. Tunawaombea wote waliosikia ujumbe wa neno hili wakiwa karibu au mbali, wapatie Roho wako au wahimize wafanye maamuzi. Asubuhi kunapokucha, tuamshe tukiwa salama na amani, tukakushukuru, kisha tupatie nafasi nyingine ya kuja kuhudhuria mikutano tangu asubuhi. Kwa kuwa wewe ni mwema na mwaminifu, utafanya hivyo na utaleta hata ndugu wengine kesho waliotusikia wakiwa katika majumba yao. Hata wengine utawatoa mbali sana, kwa kuwa Roho wako anatenda kazi. Utukufu na heshima ni vyako. Tujaze Roho wako, tufae kwa utumishi wako, tufunge historia ya dunia, maana tumeomba katika jina la mwanao Yesu Kristo Bwana Mwokozi wetu. Amina.
Amina.
Enyi wa Sabato, nasema nanyi SDA, mlipendelewa na kupewa nuru kubwa.
Ona sasa ninyi mmebadilika na kukanyaga ile kweli ya Mungu mliyokabidhiwa.
Kweli ya shangaza Wasabato kusuka nywele, kuvaa mawigi na kuimba wakicheza.
Hata wanawake kuwa shemasi na hata mchungaji. Haya yote ndugu zangu, ninyi mwasoma wapi? Nanyi muyaonapo hayo, kimbieni kungali mchana, maana pana shirika gani Ya nuru na giza. Hata Yesu alijitenga na kanisa la Wayahudi, akaamua kufanya matengenezo. Nanyi muyaonapo hayo, kimbieni kungali mchana, maana pana shirika gani kati ya nuru na giza? Hata Yesu alijitenga na kanisa la Wayahudi, akaamua kufanya matengenezo.
General Conference si sauti ya Mungu tena. Roho wa Mungu hakika ameondolewa.
Wameweka raisi wa dunia kwa Wasabato wote, naye huyo ndiye msemaji wa mwisho.
Lesoni nayo imefanywa biashara, kila Sabato yahimizwa inunuliwe.
Hata Biblia roho ya unabii haihimizwi, dunia yote yafunzwa somo moja. Nanyi muyaonapo hayo, kimbieni kungali mchana, maana pana shirika gani kati ya nuru na giza? Hata Yesu alijitenga na kanisa la Wayahudi, akaamua kufanya matengenezo. Nanyi muyaonapo hayo, kimbieni kungali mchana, maana pana shirika gani kati ya nuru na giza? Hata Yesu alijitenga na kanisa la Wayahudi, akaamua kufanya matengenezo.
Hata sanamu zatawala kwa Wasabato. Yesu bandia akalilishwa kwa watoto.
Wameondoa nembo ya malaika wale watatu, wameweka yao nembo ya msalaba.
SDA haina tofauti tena na makanisa haya yote ya Jumapili.
Ndiyo maana wanaalikana hata kwenye ibada, Mkatoliki ahubiri kwa Wasabato. Nanyi muyaonapo hayo, kimbieni kungali mchana, maana pana shirika gani kati ya nuru na giza? Hata Yesu alijitenga na kanisa la Wayahudi, akaamua kufanya matengenezo. Nanyi muyaonapo hayo, kimbieni kungali mchana, maana pana shirika gani Kati ya nuru na giza, hata Yesu alijitenga na kanisa la Wayahudi, akaamua kufanya matengenezo. Nanyi muyaonapo hayo, kimbieni kungali mchana, maana pana shirika gani kati ya nuru na giza? Hata Yesu alijitenga na kanisa la Wayahudi, akaamua kufanya matengenezo.